Kukusalimia katika jina lipitalo majina yote. Popote ulipo, Yesu anakupenda. Yesu ni mwema.
Sana. Naomba niombe. Baba, katika jina lenye uwezo wa damu Yesu Kristo, na kurudisha sifa na utukufu. Asante kwa saa hii, asante kwa wakati huu, asante kwa kipindi hiki, asante kwa neema hii Mungu ulionipa, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Mungu umemwandaa umfungue kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa ajili wale wote watakaoponywa na kufunguliwa kwa ajili ya somo hili. Baba, ukaendelee kufanya mambo makubwa. Naomba Roho Mtakatifu wako awepo mahala hapa, akawe mwalimu mwema, akatufundishe katika ile kweli na ile kweli katuweke huru, na kurudisha sifa na utukufu ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kuanza somo jipya. Somo hili litakuwa na vipande kadha wa kadha. Hiki ni kipande cha kwanza, somo lenye jina kuiondoa harufu ya kishetani kwenye maisha yangu. Kuiondoa harufu ya kishetani kwenye maisha yangu. Neno harufu si neno geni kwenye maisha ya watu, sio neno lisilojulikana kwenye maisha ya watu. Wengi wanajua maana ya harufu, na harufu ipo harufu nzuri na ipo harufu mbaya. Mtu anaweza akakuwekea harufu mbaya ili ukataliwe, au anaweza kuwekea harufu mbaya ili usipendwe, au anaweza kuwekea harufu mbaya ili usikubalike. Kwa mfano, nianze kwa kusoma kile kitabu cha Wakorintho wa pili, ile sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 16. Wakorintho wa pili ile sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 16. Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahala kwa kazi yetu. Huyu mtumishi wa Mungu Paulo ameanza somo vizuri sana, amelianza andiko hili vizuri sana. Amesema anaye dhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahala kwa kazi yetu. Anayedhihirisha harufu. Maana yake Paulo anasema kule kuifanya kazi ya Mungu au kule kumtumikia Mungu, Mungu anadhihirisha harufu. Kwa hiyo kuna harufu inasikika. Anaendelea, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo, tu manukato, maanake sisi tu harufu ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaokolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima na iletayo uzima. Na naye ni nani? Naye ni nani atoshaye? Sasa unaona kwamba anasema harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima, naye ni nani atoshaye kwa mambo hayo?
Kwa mambo hayo. Kwa hiyo unaanza kuona Paulo anakiri ziko harufu mbili, ziko harufu kwa waliookoka na ziko harufu kwa wasiookoka, ya kwamba harufu ya mauti ya vitu vilivyokufa, vitu vilivyooza ni kwa wasiookoka. Harufu ya uzima, kitu kilicho hai, kitu chenye uhai kwenye waliookoka. Kwa hiyo unaanza kuona upande wa shetani harufu ya mauti, upande wa Mungu harufu ya uzima. Sasa wachawi wanaweza wakakuchafua kwenye ulimwengu wa roho, wakakuwekea harufu ya mauti, na ile harufu ya mauti ikajikuta ya kwamba kila mtu anakukataa, kila mtu anakukimbia, kila mtu akukubali, kila mtu hataki kukusikiliza, hataki kusikiliza kwamba kwa sababu gani? Iko harufu inayowaondoa, iko harufu inayowafanya wasikae karibu na wewe. Unaweza ukamkuta mama analalamika kwa sababu ya mme wake. Mme wake ameondoka nyumbani, mme wake amekimbia nyumba, amewatelekeza watu, yeye na watoto. Ni kwa nini anaondoka? Ujue ipo sababu iliyomfanya yule baba aondoke nyumbani, na sababu mojawapo inaweza ikawa ni harufu ya kishetani, ambapo harufu ile inamfanya yule baba asikae, inamfanya yule baba asitake kukaa hapo nyumbani.
Baba yule kwenye ulimwengu wa mwili hawezi kusema kuna kitu nakisikia. Kwenye ulimwengu wa roho ndio hiyo harufu ilipo. Yaani roho yake inajisikia haiko comfortable, haiko sawa, kuna vitu haviko sawa, kuna harufu haiko sawa. Kwa hiyo unajikuta yule baba anaondoka nyumbani. Anaondoka nyumbani kwa sababu gani? Kuna mtu ameenda kwa mganga. Na yule mtu alienda kwa mganga akatengeneza harufu ya kishetani. Na alipoitengeneza hiyo harufu ya kishetani akasababisha. Au unakuta wewe unatafuta kazi, haupati. Haupati kazi kwa sababu kila watu akikuona unanuka. Kuna vitu unavitoa, kuna harufu unatoa. Na Biblia imeweka wazi, mtu anaweza akatoa harufu ya mauti na mtu anaweza akawa na harufu ya uzima. Kwa hiyo inategemea una harufu gani ili ukubalike. Kawaida mahala penye harufu ya kitu kilichokufa watu hawakai. Watu hawezi kukaa wakakaa pale wakafanya kikao, watu hawezi kusikilizana pale. Kwa nini? Harufu ile inawalazimisha waondoke kwenye maeneo hayo. Na ndio maana leo Mungu amenituma kwako, nije niongee na wewe, nije nikufundishe ujue jinsi ya kuiteketeza na kuiharibu hiyo harufu ya kichawi kwenye maisha yako. Na ukiipiga ukaiondoa, utakiona kibali chako cha kupendwa, kibali chako cha kukubalika, kibali chako cha kupewa misaada kinarudi tena. Unaweza ukasema mimi sina kibali, mimi sipendwi, mimi sisikilizwi. Shida sio kwamba hauna kibali, tatizo ni kwamba harufu, wamecheza na harufu, wamekupaka kinyesi, wamekupaka kitu kinachonuka vibaya kwenye ulimwengu wa roho, na walivyokupaka wamekufanya uonekane mauti, uonekane kama kitu kilichokufa, au unukie au unuke kama kitu kilichokufa. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba wewe kwenye ulimwengu wa roho watu wamefanya vita, watu wamepambana, watu wameshindana, hawataki ufanikiwe, hawataki usaidiwe, hawataki usonge mbele. Na ndio maana leo na utuma moto wa damu Yesu Kristo aliye hai, huyu adui wa maisha yako aliyetengeneza, aliyekaa, aliyewaza, aliyeweka mpango ili utumie harufu mbaya, ili utengenezee harufu mbaya, ili uonekane haufai, ili uonekane haustahili. Leo namteketeza kwa uwezo wa moto wa Mungu. Ninapiga hiyo harufu ya kishetani kwenye maisha yako, ikuachie kuanzia sasa, iteketee kwa damu ya mwana kondoo. Nisome andiko lingine ili uweze kunipata vizuri zaidi kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 5 na mstari wa 21. Wakawaambia, Bwana awaangalie na kuamua. Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao. Hawa ni wana wa Israeli wanamwambia Musa, umefanya harufu yetu kuwa chukizo. Kwa nini wanasema hivyo? Ni kwa sababu walienda kwa Farao kama kawaida yao, kama viongozi walikuwa wanaenda na wanaongea na Farao, Farao anawasikiliza, anapunguza ukali wa maisha kidogo, anapunguza ukali wa utumwa kidogo. Lakini safari hii baada ya Musa kuongea na Farao, walipoenda ili waongee na Farao, Farao hakutaka kuwasikiliza, akawafukuza kama mbwa. Alipowafukuza wakaona tatizo hapa ni harufu yetu imefanya chukizo. Kwa hiyo hawa wanatufundisha ya kwamba mtu anaweza akaifanya harufu yako kuwa chukizo. Mtu anaweza akaifanya watu wakukatae, watu wakukimbie. Na mimi leo Mungu amenituma tena niwateketeze wale walioharibu, waliokufanya chukizo, walioharibu harufu yako, walioharibu kibali chako, walioharibu kule kupendwa kwako, walioharibu kule kukubalika kwako. Ninatuma moto wa damu na kondoo kila mtu anayetengeneza harufu mbaya ili uonekane una harufu mbaya kwenye ulimwengu wa roho, ninamwapisha kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo ali hai. Hana mamlaka juu ya maisha yako. Inafyeka uwezo wake, inafyeka nguvu zake, inaangusha kila mamlaka za giza. Kwa hiyo unaanza kuelewa utendaji kazi wa shetani. Utendaji kazi wa shetani, shetani hutumia mbinu nyingi ili wewe ukataliwe, ili wewe usisikilizwe, ili wewe usipewe kibali. Kwa hiyo unajikuta haupewi kibali, watu hawakusikilizi, watu hawako karibu na wewe, sio kwa sababu hawapendi.
Kuna kitu kinachowaondoa, kuna kitu kinachowafanya wasiwe karibu na wewe, kuna kitu kinachowafanya wasikukaribie, kuna kitu kinachowafanya waone kuna shida kwa huyu mtumishi, au kuna shida kwa huyu dada, au kuna shida kwa huyu kaka, au kuna shida kwa huyu mama. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba wanakukimbia, wanakutelekeza, hawataki kusaidia kwa sababu ya kile ulichowekewa. Lakini leo nasema, leo Biblia imesema Mungu hutufanya kuwa manukato. Leo Mungu akufanye uwe manukato kwa damu na kondoo, unukie vizuri kila unakoingia, kila unakotoka, kila unakoenda, kila unakorudi, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Kwa hiyo unaweza kuelewa sasa, mtu anaenda kwa mganga, na huyu mtu anapoenda kwa mganga anamwambia mganga, kuna mama fulani au kuna dada fulani au kuna kaka fulani au kuna baba fulani au kuna mtoto fulani, huyu mtoto simpendi, huyu mtoto simtaki, huyu mtoto anasoma sana, huyu mtoto anafaulu sana, huyu mtoto yuko hivi, huyu mtoto yuko vile. Sasa kwa sababu ile mimi nimechukizwa, naomba sasa fanya kitu watu wamkatae, fanya kitu watu wasimkubali. Sasa yule mganga anatuma jini. Jini huyu anakuwa ni wa harufu mbaya. Kwa yule jini haingii kwa yule mtoto, bali yule jini anamfuata yule mtoto au yule baba au yule mama au yule kaka au yule mtu kokote anakwenda. Kwa hiyo akifika mahala utasikia, huyu naye vipi? Huyu mbona yuko hivi? Huyu wa aina gani? Hebu mwambieni bwana aondoke hapa, tumtaki bwana. Unaona, lakini wao wenyewe wanaweza wasielewe, wao wenyewe wanaweza wasijiulize, au wenyewe wanaweza wasiweze kufahamu ni kwa nini wanakukataa, ni kwa nini wanamkataa. Kwa mfano, nikupe wewe mfano mzuri sana. Kuna mtu anaweza akaja ofisini kwako au akaja nyumbani kwako, anataka msaada kutoka kwako, yaani muongee tu, umsikilize tu, ile kumtazama tu ukakosa kibali. Usijisikie kutoka ndani kumsikiliza, usijisikie kutoka ndani kumsikiliza, sio kwa sababu amekukosea, sio kwa sababu ya jinsi alivyo, lakini mimi tu najisikia nimekosa amani, sijisikii kuongea naye, sijisikii kumsikiliza, sijisikii kumsikiliza kwa sababu kuna kitu ndani yangu kinakataa, kuna jinsi ninavyojisikia, sitaki kuongea naye. Ila kuna mwingine ambaye unaweza ukamuona, ukamwona kwa kule mbali, au kumwona tu amekaa, wala hajakwambia nakutafuta, wala hajakwambia nataka msaada, lakini kule kumuona unajisikia huyu mtu niongee naye, unasikia nimuulize huyu mtu ana shida gani, unajisikia nimfuatilie huyu mtu nijue ni nini shida yake ni nini, niko tayari kumsaidia. Ni kwa nini? Kutokea ndani huyu mtu ana kibali. Kwa hiyo mtu anapokuwa na kibali, maisha yake yanakuwa ni mepesi, maisha yake yanakuwa ni rahisi. Kwa hiyo kupata msaada, watu kumshika mkono na kumsimamisha inakuwa ni mwepesi. Na ndio maana ujue hivi, kwenye ulimwengu wa leo unamjua nani ili uwe nani. Kwa nini? Kulingana na zile connection ulizonazo ndipo maisha yako yanakuwa mepesi. Lakini sasa shetani anachokifanya, anakuwekea harufu mbaya kwenye zile connection zako, kwenye ule mtandao wako wa mafanikio, kwenye wale watu wako wa muhimu, wale watu ambao wamekuja ili wakusaidie, wamekuja ili wakuwezeshe, wale watu ndio
Sasa unaanza kuelewa ya kwamba wewe unaweza ya kwamba kuna watu walio Mungu amewatuma ili wakusaidie. Kuna watu Mungu amewatuma ili wakushike mkono. Lakini wale watu ambao Mungu amewatuma waje kwako, adui amekutenganisha wewe na wao. Amekutenganishaje? Amekuwekea harufu ili wakukatae. Na unakuta ya kwamba hiyo harufu imewekwa kwa watu maalum, kwa watu wa muhimu, kwa watu wa thamani, kwa watu ambao ndio wale ambao Mungu amewatuma kwenye msaada wako, ambao leo nataka niwashe moto, nataka niwateketeze kila mchawi anayekuwekea harufu mbaya, kila mchawi anayekuwekea harufu mbaya, kila mchawi aliyetumwa ili akuchafue, kila mchawi aliyetumwa ili akupake matatizo, akuwekee shida ili watu wakukimbie. Leo na giza kwa damu ya Yesu Kristo ali hai, ninavunja kila misingi ya giza, ninamteketeza, hana mamlaka kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa nataka ufuatane na mimi ujue harufu hii mtu anawekewaje. Kwa hiyo kwenye kipindi kijacho nitaanza kukuonyesha sasa Inakuwaje mganga anamwekea mtu harufu mbaya? Au inakuwaje mchawi anamwekea mtu harufu mbaya? Au utajuaje mimi nimewekewa harufu mbaya? Kwa hiyo kwenye kipindi hicho sasa nitaanza kufundisha vitu vya kufanya pia ili kuweza kutoka kwenye harufu mbaya. Pia ukijigundua ya kwamba umewekewa kwenye harufu mbaya, ujue jinsi ya kutoka. Kwa hiyo nitaendelea kutokea hapo kwenye kipindi kijacho. Mungu akubariki. Naomba niombe pamoja nawe. Baba, katika jina lenye uwezo wa damu ya Yesu Kristo, naenda kinyume na mamlaka zote za giza, naenda kinyume na falme zote za giza. Ninapiga na kupasua kila harufu ya kichawi, kila harufu ya kiganga iliyowekwa juu ya mama huyu, iliyowekwa juu ya baba huyu, iliyowekwa juu ya mtoto huyu, iliyowekwa juu ya kijana huyu, ninaiteketeza kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Ewe jini mchafu unayemfuatilia, ewe jini mchafu unayefuatilia hatima yake, ewe jini mchafu unayeharibu connection zake, ninakupiga kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu uwezo wako, ninaharibu mamlaka yako, naharibu kila jini, kila pepo, kila mchawi, kila mganga, ninamteketeza kuanzia sasa. Hana mamlaka juu ya maisha yako. Ninapiga kila vifungo vya giza, kila uchawi na uganga, ninaukausha kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze, na Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Jambo la muhimu kwa mawasiliano yetu, kama unahitaji kuwasiliana na sisi kupitia simu za mkononi, unaweza ukatupata kwa 0719446250 au kwa 0753 95 75 33. Namba hizi zote ni za Tanzania. Kwa hiyo kama uko nje ya nchi unaweka plus 255. Kwa hiyo unaweka plus 255 719 446250 plus 255 753 95 75 33. Mungu akubariki, tukutane wakati ujao. Amen.